Wapendwa, tukianza na Tanzanite, Royal Gin, Kilimanjaro Water, Coca-Cola, Bond Security, KCB Bank, CRDB Bank, Hanspo, Trust and Patrick School, Iwanda Apartment and Lodge, waandishi wa habari wote, habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Dina Mosha, ni mwandaaji wa Mount Meru Marathon 2024, mbio ambayo ni mbio kongwe kwa miaka mingi. Wana Arusha na Watanzania wenzangu wengi wanaifahamu mbio hii, ilitrend kwa muda mrefu sana kwa Arusha, lakini kuna kipindi kidogo ilipotea, lakini tumerudi kivingine. Kwanza kabisa naomba radhi kwa kuchelewa kuanza press conference hii. Tulipanga kuanza saa 5 kamili, lakini kwa bahati mbaya tunaomba sana radhi. Sambamba na hapo, labda niende moja kwa moja kwenye point ya Mount Meru Marathon. Mount Meru Marathon lengo letu kubwa ni kukuza utalii wa Arusha, tukiamini kabisa mji wa Arusha ni mji kongwe katika swala zima la utalii. Marathon yetu pia inalenga kwenye swala la afya. Mazoezi ni afya, lakini pia mbali na afya pia ni katika kumjenga mtoto wa kiume, kusimamia hususan malezi makuu ya mtoto wa kiume, ambaye mtoto wa kiume katika jamii amesaulika sana, tukiwaona kabisa kwamba wamezaliwa wakiwa na uwezo wa kufikiri, kufanya maamuzi ambao ni sahihi bila kujua kwamba na wao wana mapungufu ambao wanahitaji msaada mkubwa sana wa jamii, kutoka katika jamii, katika malezi, katika makuzi na pia katika kuwapa kipaumbele katika haki zao za msingi sana kama watengeneza ukoo katika familia. Mimi naamini kabisa wakati wa sensa, tunapofanya sensa katika nchi zetu, nafikiri wengi wao walikuwa wafahamu sensa huwa zinafanyika kwa watoto gani. Lakini labda niseme tu leo kwamba sensa huwa zinafanyika kutokana na watoto waliozaliwa na wanaume. Kwa sababu hivi leo mimi kwa mfano ningekuwa sijaolewa Morogoro, alafu nikawa nimeolewa Kenya, nimeolewa Uganda, nimeolewa Marekani, ina maana mtoto wangu ningemzaa angekuwa raia wa Kenya, asingekuwa katika hesabu ya kuhesabiwa katika sensa. Kwa hiyo mtoto wako yeyote, kama Mtanzania mwenzangu unayenisikiliza, tunapopata ile idadi ya watu milioni 60, ni idadi ya watoto wa wanaume. Na naomba kusisitiza, na ndio maana Mount Meru Marathon tumeona kabisa tujikite, sio kwamba tunawaacha nyuma watoto wa kike, lakini tumeona ni jinsi gani tunatakiwa sasa kujua umuhimu wa mtoto wa kiume katika jamii, na tujue kabisa bila mtoto wa kiume kumweka na kuwa imara, taifa litapoteza nguvu kazi kubwa sana. Watoto wa kiume wamekuwa wakikata tamaa sana, na jamii haifahamu mchango mkubwa wa mtoto wa kiume katika jamii, katika dunia. Sio mchango katika maendeleo, katika nguvu kazi peke yake, lakini yeye ndo anayetusababisha tunapata idadi ya watu duniani. Kwa hiyo tunaona watoto wa kiume tunawakatisha sana tamaa wazazi, hata tunafikia hatua tunasema kwamba ukizaa mtoto wa kike umepata mtaji. Kwa hiyo lengo letu kubwa la Mount Meru Marathon, mbali na kukuza utalii wa Arusha, Mlima Meru uko Arusha ni mji ambao unatumika sana katika kupeleka wageni, kufanya camping, kufanya hiking. Tuone kabisa jinsi gani tunaitangaza Arusha yetu kwa mlima wetu wa Meru, ifikie idadi ya wageni wanaopanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo rai yangu kubwa katika press conference hii ni kuwakaribisha Watanzania wote waweze kushiriki mbio hii yetu kubwa kongwe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Gambo, amekuwa akiipigania sana Arusha, wana Arusha tunaijua sana. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli tunaona jinsi gani anaisapoti Arusha. Arusha sasa hivi imewaka, yani mnaiona ilivyo live.
Tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa, juzi tu tumemaliza Land Rover Festival, jinsi gani anavyoweza kuamshamsha Arusha. Sasa kwa kusapoti, na ameongea akisema kuna fursa nyingi kwa wana Arusha, kwa Watanzania. Lazima kila mtu atafute fursa ambayo pia ina mashiko, sio fursa ambayo italeta changamoto kwa wananchi. Tuweze kupata fursa ambazo tutaajiri pia watu. Tunapotengeneza project kama hizi, kuna watu wengi wanafaidika. Mbele yenu mtaona kuna wanafunzi ambao wataungana katika hizi mbio, katika kupambania na kujifunza jinsi gani ya kusimama kama watoto wa kike na watoto wa kiume. Watoto wa kike wanatakiwa kulelewaje katika jamii. Kwa hiyo lengo kubwa la Mount Meru, hatuendi, tutakuwa na vitu vingi, tutakuwa na michezo mbalimbali ya watoto, tutakuwa na nyama choma, tutakuwa na burudani, lakini katika hizo hizo burudani na michezo tutakuwa na wazee wa jadi ambao tutakuwa na malaigwana, tutakuwa na wazee wa mila ambao watakuwa na mabanda yao, watakaa kwa ajili ya mzazi yoyote ambaye ana changamoto ya mtoto wa kiume, jinsi gani atakwenda kupata ushauri wa kumlea mtoto hata kama ana changamoto ngumu kiasi gani. Tuna vitu vingi, kuna swala la lishe pia kwa watoto wetu wa kiume. Dar es Salaam kuna mtu mmoja nilikutana naye, kuna mtaa mmoja maeneo ya Kinondoni, kuna vyakula kuna juisi inatengenezwa sijui ya karanga, ya miogo, ya nini. Ikifika saa 12 wanasema vijana kuanzia miaka 14 ni foleni wanakwenda kunywa ile juisi. Changamoto ni nini? Hatuongei, tunatakiwa kuongea vitu gani ambavyo vinaendelea katika jamii ili kuweza kuokoa hichi kizazi ambacho watoto wa kiume wako hatarini kupotea kama alivyo Faru. Kwa hiyo lengo la Mount Meru sio kwa ajili ya kukimbia tu, ni katika kuungana kuhakikisha tunamuokoa mtoto wa kiume katika jamii yetu na kuhakikisha kwamba watoto pia wanajifunza mila na desturi za Mtanzania. Mount Meru itakuwa na matamasha mengi. Tutaandaa siku ya asili ya Mtanzania ambayo siku hiyo sasa watoto watakuja na wazazi wao. Kama ni kabila la ni Muhehe, kama ni Mnyamwezi, kama ni Mchaga, ataambiwa asili ya baba yake, asili ya mama yake. Wachaga walikuwa wanafanya nini mpaka wakaweza kuishi kwa muda mrefu. Kuna mzee mmoja wa miaka 130 tumemkuta Mererani. Tutachukua maelezo yake aweze kumotivate kama baba, kama mwanaume amewezaje kuishi miaka 130. Kwa hiyo nawakaribisha sana Mount Meru Marathon, tuweze kushare mambo mengi katika kukimbia pale katika mkusanyiko, basi tuweze kuhabarishana mambo mengi. Watoto watapika vyakula vya asili, wale wanaojitambua wataongea lugha zao za asili. Kutakuwa na watoto watashindana katika kuongea Kichaga, Kipogoro, Kingoni, Kiee, na mheshimiwa hapa tutatafuta pia kuna watoto ambao wataongea Kinyamwezi, ili tuweze kurudisha sasa ule Utanzania, uzalendo, asili yetu ya Mtanzania tuweze kukuza, na ni sehemu pia ya utalii na kivutio. Wageni wanapokuja sasa waweze kuona tofauti ya makabila na taratibu zao na mila na desturi ambazo tunaona zinataka kupotea. Kwa haya machache nawakaribisha sana katika press conference hii, na ninawashukuru kwa kunisikiliza. Karibuni sana Mount Meru Marathon. Tutakuwa na kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 2.5 kwa watoto. Kwa hiyo karibuni sana, kiti ziko, tunakaribia kuwa na sold out kwa gharama 35,000 na gharama 20,000 kwa ajili ya watoto. Asanteni na karibuni sana. Nawashukuruni kwa kunisikiliza.
Wanahabari, kabla ya kwenda kumsikiliza mgeni rasmi, kama mna maswali kwa mkurugenzi, karibu. Unajitambulisha.
Sema gharama za ushiriki kwa kilomita 21, 10 na 5 ni 35,000 kujisajili, lakini kilomita 2.5 ambayo inahusu watoto ni gharama ya 20,000. Asante kwa swali. Ukiangalia kwenye vipeperushi vyetu tumeoanisha zawadi. Tutatoa zawadi kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10 katika kilomita zote, na ni fedha taslim. Na hiyo ni kwa nini tutaangalia rika pia. Kuna wazee ambao unakuta wanakimbia kuanzia miaka 50 wanakimbia kilomita 21. Tunaangalia wamekimbia kwa pesi ya ngapi. Alafu unakuja kumwacha na amemwacha kijana ambaye ni ana umri mdogo na anakuja kupata zawadi sawa na ule mzee. Kwa hiyo tutaconsider pia umri wa wale wazee ambao watashiriki mbio na amekimbia kwa pesi ya ngapi. Tuna wataalamu wazuri sana kina Mr. Simba ambao watatusaidia kuona jinsi gani ya kucategorize hizo age. Pia tutaconsider walemavu ambao watashiriki na sisi katika mbio hizi, nao watapata zawadi za fedha taslim pamoja na watoto. Na watoto watakuwa mbali na kukimbia katika mashindano ya lugha na mapishi, Tunawavuta sana watoto ili waweze kuona ari, kwa nini ajue lugha ya baba yake au lugha ya mama yake, ni katika kumotivate asili ya Mtanzania. Na tunataka kuhakikisha kwamba hatutaishia katika kukimbia alafu tunafunga chapter, tutakuwa tuna mwendelezo. Kwa mfano sasa hivi kuna kitengo ambacho kiko Mount Meru. Mwanzoni wakati tunaizindua tulikwenda kuwatembelea wajawazito katika hospitali yetu ya mkoa ya Mount Meru Marathon kupeleka kiti, na sasa hivi tunajipanga kwa ajili, kuna kitengo, jengo limejengwa katika hospitali ya Mount Meru hospitali, kitengo cha kansa. Mount Meru Marathon tukitoka hapa kabla ya mbio, michango hata tutakaoipata na wadau wetu ambao mnatusikiliza, ni kuhakikisha kabisa tuna support kile kitengo cha kansa. Kansa zinawapata kila mtu, mpaka mtoto anazaliwa na kansa. Kwa hiyo kupitia Mount Meru Marathon hii, hata sponsors wetu kuna michango ambayo tutatoa kwa ajili ya kwenda kusupport na kumsaidia kumshika mkono rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa mkoa pamoja na mheshimiwa wetu Mrisho Gambo mbunge, kuhakikisha kabisa hadhi ya Mount Meru kama ilivyobeba Mount Meru Marathon, imebeba Mlima Meru, imebeba hospitali ya Mount Meru, kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu tutakipata kupitia wadau wa Arusha, wa michezo, wa afya, tukiwa pamoja na sisi Mount Meru Marathon. Kwa hiyo nawaondoa hofu kwamba Mount Meru Marathon tunakwenda kurudi katika ile hadhi na tutakuwa zaidi. Kikubwa ni ushirikiano, na ninawashukuru sana yani runners wote wa Arusha na nje ya Arusha wamekuwa support kubwa sana kwangu katika uandaaji wa mbio hii ambayo kwa kweli wao ndio walionishika mkono, na ninawashukuru na nitaendelea kuwashukuru sana.
Mimi binafsi nimefarijika sana kuwa sehemu ya press conference hii, na nikiwa ni mwananchi lakini pia mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Tunapoona kuna wadau kama hawa, kama dada yangu hapa Dina Mosha na Mount Meru, kama mkurugenzi wa Mount Meru Marathon, wanaandaa activity ambazo zinafanya Arusha iendelee kuwa live. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa support na ni wajibu wetu pia kuwaunga mkono. Na sisi kama viongozi tunayaunga mkono mawazo kama haya kwa sababu yana faida nyingi sana katika jimbo letu. Kwanza, imechukua jina ambalo ni jina kielelezo cha mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu Mount Meru sote tunafahamu ndio mlima wa pili kwa ukubwa na urefu nchini Tanzania, lakini pia ndio mlima pia wa 9 kwa urefu barani Afrika. Yaani ukiangalia nchi zote za Afrika, ukiangalia milima yake, Mount Meru ni mlima wa 9 kwa urefu. Kwa hiyo ni kivutio pia cha utalii, na tunafahamu kwamba Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan mara baada ya COVID alikuja na filamu yake ya Royal Tour kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za utalii katika jimbo letu la Arusha mjini, lakini pia katika mkoa mzima wa Arusha. Kwa tunapoona wadau kama hawa Mount Meru Marathon wanaanzisha jitihada kama hizi, ni sehemu pia ya kuunga mkono utalii, kwa sababu tuna utalii wa aina nyingi. Na utalii wa kimataifa ambao wanakuja wageni mbalimbali wazungu, lakini pia tuna utalii wa ndani. Sasa mbio kama hizi zina attract watu mbalimbali kuja katika jiji letu la Arusha, na wanapokuja fursa nyingi, watakaa kwenye hoteli zetu, watakula vyakula kwenye zile hoteli. Kwa hiyo impact yake kiuchumi itakuwa ni kubwa. Mama ambaye anafuga kuku ataenda kuuza mayai, atauza nyama kwenye mahoteli yake, anayelima mboga mboga pia ataweza kuuza kwenye hoteli pamoja na bidhaa nyingine. Lakini pia watatumia vyombo vya usafiri mbalimbali, watapanda bajaji, watapanda pikipiki, watapanda daladala, watapanda taxi. Kwa hiyo mashindano kama haya au mbio hizi zinachangia pia kuchochea hali ya kiuchumi katika jiji letu la Arusha. Ndio maana nikasema ni vizuri nije nikuunge mkono dada yangu na kwenye hizi mbio zako, kwa sababu ni mbio ambazo zina impact kwenye jimbo letu. Na sisi tutakuunga mkono, na mimi binafsi na familia yangu nimefurahi pia kuona watoto watakuwa ni sehemu ya kushiriki, na mimi pia Mungu amenipendelea na watoto, na wao pia nitakwenda kuwashawishi pia zile mbio za kilomita 2.5 na wenyewe pia waweze kushiriki, iwe ni sehemu pia ya kuongeza chachu katika jiji letu. Lakini na mwenyewe pia binafsi nategemea kushiriki katika mbio hizi ili tuweze kuunga mkono katika jambo hili. Kwa mila kwangu kubwa ni hilo tu, kukupongeza kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya michezo, kwenye masuala ya afya, lakini pia kwa ujumla wake kwenye kuunga mkono pia utalii na hasa utalii wa ndani.
Na kwa sababu tumeambiwa pia zilikuwa ni international marathon, kwa hiyo ni imani yangu kwamba pia hata wakimbiaji wengine pia wa kimataifa wanaruhusiwa kuja ili kuweza kuchagiza masuala kama haya na shughuli nyingine. Kwa mimi kwangu kubwa ni hilo tu, kwa kweli kukupongeza sana kwa jambo hili kubwa, jambo zuri, jambo lenye impact. Lakini nimefarijika zaidi pia kuona baada ya marathon hizi au kipindi cha marathon hiki kitakachopatikana utakirejesha kwenye jamii. Na tumekuwa tuna changamoto kubwa katika hospitali yetu ya Mount Meru na mkoa mzima wa Arusha. Tumekuwa na data ya watu wengi kupata changamoto ya kansa. Na kansa inaathiri jinsia zote, haiangalii mwanaume, mwanamke wala haiangalii umri. Na watu wengi wanapata hiyo changamoto wamekuwa wanapata tabu ya kwenda kutibiwa KCMC kule Kilimanjaro, wengine wanakwenda Ocean Road Dar es Salaam. Wanatumia gharama kubwa sana, nauli, kufika sehemu husika, malazi na pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo ile jengo ambalo litajengwa hapa Arusha, tukiona pia na mbio hizi zikienda pia kuacha alama kwenye jambo hilo, utakuwa umetoa mchango mkubwa kwa wananchi wenzetu wa jimbo la Arusha, lakini pia utakuwa umefanya kazi pia ya Mungu, kwa sababu kazi ya kuangalia afya za watu ni jambo kubwa na jambo zuri. Kwa hiyo nimefarijika sana kuona kwamba kitakachopatikana pia mtaongea na sponsors ili muweze kugusa na wenzetu wenye changamoto ya kansa. Maana sisi wote, kila mtu ni mgonjwa mtarajiwa. Hakuna ambaye anajua kesho atasumbuliwa na kitu gani. Kwa hiyo tukiweka jitihada kwenye masuala ya afya, tunajiwekea pia fursa na sisi tukipata changamoto tusipate tabu ya kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kweli mimi nakupongeza sana, ili ulochagua la kuunga mkono mambo ya kansa ni jambo zuri, na utaona mwenyewe impact yake kwenye jamii, kwa sababu watu wanaoteseka ni wengi na umbali wanaokwenda ni mkubwa zaidi.
Asante. Kwa jina naitwa Shabani Kitundu, au pia anaweza kufahamika kwa jina la Trainer Simba. Ni mojawapo katika kamati ya uandaaji wa Mount Meru Marathon, na vile vile tumehusika zaidi katika kuangalia location ya route. Route yetu mwanzo tulikuwa tumesema kama vile ilikuwa ni stadium, lakini tukabadilisha tukapeleka General Tyre. Uwanja una matumizi fulani maalum, kwa hiyo tukaelekeza General Tyre, lakini route ya General Tyre ni route ambayo pia imekuwa ni nzuri sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu marathon zilizopita zimetumia ukanda wa huku Mikawani, na hii ni Arusha, lazima tutumie fursa ya jiografia yetu jinsi ilivyo. Clock Tower Marathon na ilitumia ukanda wa Ngulelo, na sisi sasa Mount Meru hata last time ilitumika ukanda wa Njiro. Kwa hiyo marathon yetu itaanzia General Tyre, viwanja vya General Tyre, na kilomita 21 itaanzia pale uwanjani, itashuka moja kwa moja Njiro mpaka bypass. Bypass itaenda usawa kuelekea Kiserian. Baada ya roundabout ya Kiserian itaenda mbele kidogo, then tutakuta turning point ya kilomita 10.5, then tukirudi tena na hiyo route moja kwa moja mpaka General Tyre itakuwa tayari tumeshafikisha kilomita 21. Na vile vile kilomita 10 tutaanzia General Tyre, tutashuka na barabara ya Njiro mpaka maeneo karibu na bypass, lakini karibu na Shalom School pale tutakuta turning point, then tutarudi tena mpaka General Tyre uwanjani. Hali kadhalika kilomita 5 na yenyewe itaanzia pale itakuja mpaka hapa Esami kwa mbele utakuta turning point chuo cha uhasibu pale, then itarudi mpaka General Tyre. Kilomita 2.5 yenyewe ni ya watoto, itatoka General Tyre itaenda moja kwa moja njia ya PPF karibu na Sunflag, then kuna turning point itarudi mpaka General Tyre. Kwa staili hii ya hizi route pia italeta pia kuna social interaction kubwa sana itakuwa katika ile route wakati wa kukimbia, kwa sababu walienda kilomita 21 wanaanza mapema, then wakati wakirudi wanakutana na kilomita 10 pia on the way. Kwa hiyo ile interaction ya ile sehemu kuwa busy pia inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu watu wanaonana na motivation inakuwa kubwa. Ukikompare na marathon zingine sasa tunafanya, wengine wanakwenda usawa huu, wengine usawa huu. Kwa Kwa hiyo motivation pale inakuwa kubwa na pia nadhani itapendeza sana na itakuwa ni ya aina yake. Kwa hiyo tunawakaribisha watu.
Kwa majina naitwa Brighton Manase, ni meneja mauzo na masoko kanda ya kaskazini kutoka kampuni ya Mati Super Brands Limited. Leo tuko hapa kama wadau, tunashirikiana na wenzetu wa MOUNT MERU MARATHON. Kwanza sisi ni wadau wa maendeleo katika nchi hii, lakini pia ni jambo zuri ambalo limekuja mezani kwetu, tukaona tushirikiane nao ili jambo hili liweze kuwafikia wengi na wengi pia waweze kuguswa. Tunaamini sisi kwamba michezo ni ajira, michezo ni connection, lakini pia michezo ni afya. Kupitia tamasha hili la MOUNT MERU MARATHON, kuna watu watapata ajira kupitia kukimbia, kuna watu watapata connection katika biashara, katika kujuana na mambo mengi mengi kadha wa kadha yatatokea kupitia hapo. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono, lakini pia lingine kubwa ni mtoto wa kiume ambaye alikuwa amesahaulika, ambao kwa sasa hivi wenzetu wao wa MOUNT MERU wamekuja na jambo hili la kuhamasisha haki za kijana wa kiume ambaye ukiangalia kikweli kabisa majukumu yake yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono, lakini pia tutaendelea kuunga mkono mwaka hadi mwaka kwa kadri jinsi itavyopendeza.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.